Mmoja aliwahi sema mahali fulani au aliwahi andika mahali fulani kwamba mwanadamu ni kiumbe cha ibada. Manake kama hatafanya ibada za kimungu, za kumcha Mungu, kumwabudu Mungu, basi kuna ibada ambazo atakuwa anazifanya, kuna vitu ambavyo atakuwa anaendelea navyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye duniani yani hakuna maisha ambayo unaweza ukaishi yani bila kufanya chochote. Kuna kitu ambacho utakuwa unaendelea nacho ambacho kama kitakuwa chema basi kitakuwa ni kibaya, kama sio kibaya basi kitakuwa ni chema. Lakini hakuna mwanadamu ambaye unaweza ukaishi katikati tu, hapana. Kuna kitu ambacho utakuwa unaendelea nacho. Hebu muangalie huyu dada anavyoangalia akiwa kwenye ibada yake hapo. Umeshamuona. Kwa vitu kama hivyo ni kwamba hata tunavyokuwa tunasema labda ama tunajaribu kuongea maneno ya Mungu kwamba Mungu ndiye ambaye anaweza kuwa kila kitu kwenye maisha ya mtu, na Biblia kama Biblia iliweka utaratibu ambao mtu yoyote ambaye anaweza akauishi kwa namna yote ile, hata kujutia, hata kuja kujutia kwa namna yote ile. Kwa nini? Maandiko anasema kwenye kitabu cha Zaburi ile 119 mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aitengeneze njia yake. Maandiko anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Anasema ni kwa kutii, maana yake akifuata njia sahihi, njia ambayo huenda ni kweli wakati wa kuiendea, wakati wa kufanya kila ambacho neno la Mungu na maandiko yalitaka uenende katika hivyo, hata kama ni kweli, lakini ni kitu ambacho mtu yoyote atakapokifanya kitamfanya akae sehemu ambayo alitakiwa akae, ama kitampeleka kwenye eneo ambalo alitakiwa awepo ama akae ama aonekane katika eneo hilo. Ninachosema ni kwamba, ninachojua ni kwamba maandiko kama maandiko, Biblia kama Biblia, hakuna maagizo ambayo iliweka kana kwamba ya kumkomoa mtu, bali maagizo yote ambayo yaliandikwa kwenye kitabu cha Biblia yaliandikwa kwa ajili ya kunisaidia mimi kuishi maisha ambayo nitajipatia faida. Kama ni kufanya kitu, kufanya kama ibada, basi ni ibada ambazo zitanisaidia mimi, zitanifundisha kuishi maisha ambayo nitajipatia faida, kwa sababu sio faida ile ambayo itakuwa ione ayo, yani labda baada ya kutoka mi kanisani nitapata faida. Hapana, nitafundishwa, nitapewa maarifa, nitapewa ufahamu, nitafundishwa namna inipasavyo kuishi kwa namna ambayo nikifundishwa, nikipewa maarifa, ufahamu, akili, namna mimi kuishi, kuna faida mbalimbali ambazo nitakuwa naziona, nitakuwa naziokota hapa na pale. Maanake baada ya mimi kufundishwa na kuyafanya yale yote ambayo nimefundishwa kanisani ama nimeelekezwa kanisani, baada ya kufanya yale basi yale mimi mwenyewe naamini ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimejaribu kuviishi mara kadhaa, kwamba nimefundishwa kama kanisani, nimefundishwa kwamba ninaloweza, ninalotaka kufanyia mimi basi niwafanyie wengine. Nimejaribu sana hayo maisha, nimeona watu wenyewe ambao nilikuwa nikiwafanyia mambo kama hayo, niliona wenyewe wakinyosha mkono kwamba pana, hebu shika kitu fulani. Kwa nini? Maagizo ya Mungu, maagizo ya Biblia hayapo, yapo kwa ajili ya kuniletea ama kunifundisha ili nipate faida. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Isaya anasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwenye njia ikupasayo kuiendea. Maana yake maagizo yote ya Mungu yalitaka mimi niishi ama wewe uishi maisha ambayo utajipatia faida. Nikwambie mtu wa Mungu, chagua maamuzi sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu chochote unachokifanya ni kwa ajili yako, ni kwa faida yako na ni kwa hasara yako. Usipofanya ibada ya kimungu, utafanya ibada ya kishetani. Usipokaa kanisani, utaenda baa, utaenda bichi, utafanya umaraya, utazini zini ovyo ovyo, utaharibu maisha ya watoto wa watu bure. Utafanya, mwanadamu ni kiumbe cha ibada. Yani kama utakaa kanisani, hautakaa eneo ambalo unafundishwa, unapewa mausia sahihi, maamuzi sahihi, basi utakuwa baa, utakuwa gesi fulani kufanya umalaya, utakuwa fulani maeneo fulani bichi, unasema kwamba unapunga upepo, wakati mahali hapo ulipo huenda panaweza pakaa na hali nzuri, hali ambayo haina shida yote.
Usipofanya ibada ya kimungu utafanya ibada ya kishetani, na ukifanya ibada ya kishetani ambayo mwisho wa yote itakupelekea wewe upate hasara tu, kwa sababu hakuna faida yote kwenye maisha ya dhambi, hakuna faida yote kwenye umalaya, hakuna faida yote kwenye uchafu wa aina yoyote, hakuna faida yote. Utaenda bichi, utatumia gharama za hapa na pale, lakini hakuna faida yote. Ni bora ungekaa eneo ambayo unafundishwa kuishi maisha ambayo mwisho yote hautakuja kuyajutia kwa namna yote. Amen.